Area of divisions. Area of divisions. Sehemu ambayo kuna migawanyiko. Unapoona mahali kuna migawanyiko, ujue kitu kitakachofuata hapo sasa ni kitu ambacho kinaitwa laana. Mahali ambapo kuna migawanyiko, hapo ndipo sehemu ambayo laana inapenda. Migawanyiko kivipi? Wakati ambapo kuna watu wametengana, ama kuna migawanyiko, ama kuna matengano ama mafarakano, area hizo ukizichezea, ujue unaweza ukapatwa na laana wakati wowote. Pengine tuone katika maandiko matakatifu sehemu hizi ambazo zina migawanyiko ni sehemu gani? Je, zilishawahi kuonekana katika maandiko matakatifu? Na hao watu walipopatwa na hili jambo ama hili janga walifanyaje? Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 kubwa mstari mdogo kuanzia wa 10, tujifunze kitu hapo, tuone migawanyiko, sehemu ambazo zina migawanyiko zinavutia vipi laana katika maisha ya mwanadamu. Tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 10, Biblia inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mmoja mmoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. 11 inaendelea ikisema, kwa maana ndugu zangu, nimewaarifu habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. 12 Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Sasa swali linakuja katika mstari wa 13. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Hili kanisa la Korintho hili tukiliangalia kwa ndani tunaona ni kanisa ambalo limekuwa na migawanyiko. Kwanza hili kanisa ni miongoni mwa makanisa ambayo Paulo anapoyatembelea alikuwa ni makanisa machanga sana. Sasa mahali popote ambapo kuna uchanga ama utoto, hapo mara nyingi huwa kuna migawanyiko. Sasa ukiona mawazo ya hawa watu wa Korintho hawa yanaonekana ni kama ilikuwa ni mawazo ya kitoto hivi. Kwa sababu unaposoma huu mstari wa 12, pengine niweke sisitizo kidogo. Mstari wa 12 unasema, basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo. Tunaona hapa kulikuwa na makundi manne ya watu. Wengine wanasema wao ni wa Apolo, wengine wanasema wao ni wa Apolo, wengine wanasema wao ni wa Paulo, wengine wanasema wao ni wa Kefa, na wengine wanasema wao ni wa Kristo. Sasa unapoona migawanyiko kama hiyo, ujue sehemu hizo zinapenda kuvutia sana laana katika maisha ya mwanadamu. Sasa mahali popote ambapo kuna migawanyiko, sehemu hiyo huwa inavutia laana. Na watu wengi wamepatwa na laana ni kwa sababu ya migawanyiko. Tunaona migawanyiko hata mpaka katika familia zetu. Tunaona migawanyiko mpaka hata makanisani. Tunaona migawanyiko mpaka hata kazini. Sehemu zozote ambazo zinaweza zikakusanya watu kwa pamoja, mara nyingi utaenda kuona kuna kitu ambacho kunaitwa migawanyiko. Sasa usipokuwa makini na hiyo migawanyiko ambayo inatokea katika sehemu ambazo zimekusanya watu kwa pamoja, unaweza ukaondoka hapo ukiwa na kitu ambacho kinaitwa laana, kwa sababu laana huwa inapenda kutembelea katika sehemu ambayo ina migawanyiko. Sasa area that attract curses ni area where there is divisions. Area where there is divisions, it attract curses in life. Sasa sehemu ambayo ina migawanyiko lazima uwe makini sana ukielekea sehemu hiyo, ama ukiwa unakaa katika sehemu hiyo. Usije ukajiingiza kwa mambo ambayo yataleta migawanyiko. Unapoona mahali panaenda ni kama migawanyiko itatokea, jaribu kujiepusha na sehemu hiyo, kwa sababu huwa inavutia laana sana katika maisha ya wanadamu. Hiyo ni sehemu ya kwanza, inaitwa sehemu ambayo ina migawanyiko, area that attract curse, area of divisions.